Karibu sana ndugu mtazamaji wa Pov TV. Ni siku nyingine tena tumekutana katika kipindi cha Jitambue. Mimi ni wako mtangazaji Simon Mwendesha. Niko na mgeni wangu ambaye atajitambulisha na kuingia kwenye mada moja kwa moja. Karibuni sana. Mada ya leo inahusu ni kwa nini baadhi ya familia zetu hupenda kuwachagulia watoto wao wenza wa maisha.
Naitwa Msafiri Dick Mabuba. Mada ya leo imeniamsha kiasi fulani. Hebu ngoja tuendelee tuone tutaamkaje na sisi huko wengine. Lakini ukweli ni kwamba ni kweli kabisa wazazi wengi walikuwa wanapenda sana kuwachagulia watoto wao wenza wa maisha, na mpaka sasa wapo wazazi ambao bado wana tabia ya kuwachagulia wenza watoto wao wenza wa maisha. Na hii inasababishwa na nini? Mzazi kuamini kwamba yeye hakosei, yuko sahihi. Hiyo ni namba moja. Na kutokuwa na elimu ya haki za mtoto. Unaona? Kwa sababu unapoelewa kwamba huyu ni mtoto wako, lazima ujue kwamba mtoto ana haki zake, ana haki ya kuchagua. Unaiua hiyo haki we mzazi. Lakini sababu ya pili, unakuta wazazi wana tamaa ya pesa. Wana tamaa ya pesa, wanaona familia fulani tajiri, familia fulani ni maskini. Sasa wanataka wamchagulie, wanawachagulia wachumba kwenye familia nzuri nzuri ambazo zinajiweza kiuchumi. Lakini sababu ya tatu ni kwamba wazazi walikuwa wanaepuka magonjwa. Magonjwa, kulikuwa kuna magonjwa ya kuambukiza kama sikoseli, sukari na vitu vingine. Unaona? Hayo magonjwa wazazi walikuwa wanaepuka, ndio maana walikuwa wanawachagulia watoto wao wenza wa maisha. Kwa hizo chache tu tunaweza tukaanzia hapo ili tusonge mbele.
Ndugu Msafiri, unawashauri nini wazazi ili nini kifanyike kwa ajili ya kuepukana na swala hilo? Karibu sana.
Ninachoweza kuwashauri wazazi ni kwamba wazazi wanapaswa kuheshimu maamuzi ya watoto. Unapomchagulia mtoto au mwanao mwenza wa maisha, unafanya kosa kubwa katika maisha. Manake wewe umemchagulia, lakini sio wewe unaenda kuishi na huyo mtoto, unaenda kuishi na huyo mwenza. Umemchagulia mwenza, lakini mtoto wako ndo anaenda kuishi na huyo mwenza. Mwisho wa siku atagombana, yatakuwa ni masimango tu. Kwanza wewe sikukupenda, nilichaguliwa na wazazi, sikukupenda, haukuwa chaguo langu, vitu kama hivi. Kwa hiyo wazazi ni lazima tuheshimu maamuzi ya watoto. Unaweza kushauri, lakini sio kumchagulia. Acha achague mwenyewe mtu anayempenda akaishi naye. Wanaenda kuishi wao, sio wewe. Kwa hiyo usitengeneze matatizo ya baadaye kwenye familia za watoto wako. Kingine, tuseme tu kweli, mazingira sasa hivi yamebadilika sana. Unaweza ukaona mabinti kwamba umemchagulia anatoka kwenye familia fulani nzuri. Malezi sasa hivi sio kama ya zamani. Sasa hivi watoto wengi na vijana wengi wanalelewa na mitandao, wadada wa kazi, mitandao pamoja na kampani walizonazo huko duniani wanakoenda. Huyo mtoto unamsomesha, anaenda kusoma. Kampani aliyoko nayo kule, unajua kinachomfundisha, anajifunza mambo kule. Kwa wewe unapoenda kumchagua kwamba unaenda kuchagua kwenye ile familia, hawa watu wanakuwa na sura mbili. Amekuja huku nyumbani anaonyesha yeye ni mtakatifu, kumbe huko aliko anakosoma anauza mwili wake, wewe hujui. Ni changudoa, wewe hujui. Unaona? Mwisho wa siku umemchagulia mtoto mtu ambaye ni changudoa au ni kahaba. Uchumba wa zamani ulikuwa muda mrefu sana, miaka mitatu, miwili, watu wanatafutana tu kwenye uchumba, lakini sasa hivi haiko hivyo. Huo muda hakuna. Watu ni miezi miwili uchumba au miezi 6 tayari wameshaoana.
Huko ndani Mungu ndo atajua na wao. Ili tu wamweke Mungu mbele. Lakini unapofanya kosa la kumchagulia mtoto au mwanao mwenza wa kuishi naye, utalijutia hilo kosa, utalijutia sana. Kizazi sasa hivi kimebadilika. Kwa hiyo swala la ndoa, wazazi wawaachie watoto, ni swala tu la mzazi kuwa mshauri kwa mtoto au kwa mwanao. Wape watoto uhuru, wape watoto uhuru wa kuchagua. Wazazi mnapaswa mjitambue. Kuingilia maisha ya vijana wenu ni kitu kibaya. Ingilia pale unapoona mienendo ya kijana wako sio mizuri, ama hiyo ndoa inataka kuvunjika, uweke ushauri, eh? Lakini sio wewe ndo uone una haki ya kuamua juu ya maisha ya watoto wako. Sio wewe ndio uone uko sahihi kwa kila jambo mpaka unafika hatua unamchagulia mtoto mwenza. Tubadilike wazazi, tujitambue, tuwape watoto nafasi na uhuru wa wao kuamua mambo yao. Asante. Yeah. Swala lingine ni kwamba lazima tuepukane na mila na desturi ambazo zimepitwa na wakati. Hilo swala la kumchagulia mwanao mwenza wa maisha limepitwa na wakati. Ulimwengu ule haufanani na wa sasa hivi. Kwa hiyo imefika wakati wazazi tuangalie, kuna mila zinazofaa kuendelea kutembea nazo na kuna mila ambazo hazifai kuendelea kutembea nazo. Swala la magonjwa, watu wanaenda hospitali, wanaenda wanapima, anajua na ugonjwa na wanashauriwa namna ya kuishi. Sasa hivi mtu asiye na maambukizi ya ukimwi anaishi na mwenye maambukizi. Yaani teknolojia imekuwa, watu wanashauriwa na wanaelezwa namna ya kuishi na wanaishi, maisha yanasonga mbele. Sasa wewe unapoamua kuwachagulia, unaweza ukamchagulia kwamba asiolewe na familia fulani kuna kwaga na ugonjwa fulani, alafu bado asidumu hata kwenye maisha, akafa mapema tu kabla ya hao wagonjwa unaowafikiria. Kwa hiyo wazazi tubadilike, tujitambue. Mila na desturi ambazo hazifai tuziache, tuondoke na zile zinazofaa tu katika maisha yetu.
Ni jambo la aibu na tena ni fedheha kwa mzazi kumchagulia mtoto wako mwenza wa maisha. Kumbuka huyo mtoto anaenda kuishi na huyo uliomchagulia, ila sio wewe unaenda kuishi naye. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya Msafiri. Tutaonana juma lijalo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Simon Mwendesha. Usisahau kushare wala kulike na kusubscribe kwenye channel yetu ya POV TV. Mpaka juma lijalo, tutaonana tena. Bye bye.